Yes, zilizo headline mitandaoni siku ya leo ni kuhusu Chama kuondoka ndani ya timu ya Simba, pia na mchezaji Pril naye atakiwa kutimuliwa ndani ya klabu ya Simba na kuondoka na kufunga vilago vyao. Wachezaji toka Mozambiki wahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Msimbazi. Hiko ndo kitu kilicho headline leo mitandaoni, na pia kuonyesha kimeshika mashavu na mashavu kuinuka juu. Yes, Simba bwana imehitaji kumwachilia huyu mchezaji ambaye Chama, na pia zimekiki sana mtandaoni baada Chama kuhitaji kuondoka ndani ya Simba. Pia kuna vikao kadhaa vimefanyika ndani ya viongozi wa Simba. Watu wengine wanasema uongozi wa Simba sasa hivi haufai kutokana wanashindwa kuamua maamuzi sahihi kutokana na mchezaji kuonyesha utovu wa nidhamu ndani ya timu yake, pia kuonyesha kwamba hahitaji kuchezea tena Simba, lakini wanamng'ang'ania. Kuna viongozi wengine wanasema Prince na Chama waweze kuondoka waende wanapopataka, ila wamekubaliana kwenda kumuuza Chama ni kwa milioni 752. Lakini kuna vikao kadhaa kadhaa ambavyo vinakaliwa vinaonyesha kwamba dhahiri shairi kwamba wanasimba wanamhitaji Chama, lakini kiongozi mkuu wa serikali ama kiongozi mkuu wa jeshi la polisi ambaye mstaafu, nazungumzia Kova, yes, ameshikilia mjadala wa Chama mpaka sasa hivi, na pia ndiye anayeshikilia kesi hii na pia jalamba hili ambalo sakata kubwa ambalo lina happen mitandaoni na kuonekana kwamba limekuwa gumzo mpaka sasa hivi. Mikono ya sheria ipo ambayo inasimamia kesi hii ambayo Chama ni mtovu wa nidhamu ni na nini, alikuwa Chama apate haki zake. Pia bwana wanasimba pia wapate haki yao. Wanasimba wahitaji milioni 752 kwa mtu atapata kumnunua Chama bila wamwache kuwa huru. Yaani wakishatoa milioni 752, manake milioni 752 wanakuwa wanamwacha huru akachezee timu yoyote ambayo itamkuwa imemsajili. Lakini lazima wapate haki yao wanasimba, kwa kuwa wameshakubaliana kwamba pesa wanayohitaji wanasimba ni milioni 752, na pesa nyingi sana nazungumza, ni za Kitanzania hapo. Tukija kuchakachua kwenye dola za Kimarekani tunaweza kupiga piga katika tunapiga katika bilioni dola ngapi? Dola ya 300 au wazungu wanangu ambao mnajua kidogo kupiga katika calculator hapo. Naambia dola ngapi? Ni kama dola 300 sijui. Iko hivyo, ni kama pesa ndefu sana nazungumza kwamba ni pesa ndefu sana ambayo atakuwa Chama anunuliwe. Lakini inavyosemekana kwamba Yanga Afrika iko tayari kumnunua bwana huyu jamaa anaitwa Chama kwa kuwa anaonyesha ubora, pia ni kiungo mmoja matata sana machachari, anaonyesha ubora wake katika uwezo wa kucheza ndani ya uwanja. Pia ni mtu mmoja mbaya sana unapomkuta uwanjani. Hapa namzungumzia Chama, kiungo mchezaji, kiungo mchezeshaji, kiungo ambaye anaonyesha ubora, na pia hata alipokuwa Simba alikuonyesha kwamba yeye bado ana uwezo mkubwa wa kuipigania Simba Msimbazi, lakini anaonyesha utovu wa nidhamu, nidhamu ambayo anaonyesha kwamba Chama mpaka sasa hivi anaonekana mtovu wa nidhamu baada ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye mkaidi kwenye mazoezi. Pia hata akiwa uwanjani kuna vitu alivifanya vya understand vidogo vidogo ambavyo vinaonyesha kwamba haihitaji Simba, na ukweli dhahiri shahiri kwamba Chama mpaka sasa hivi haihitaji Simba. Sijajua kwa sababu ya nini. Pia mkataba wa Yanga wa Simba ni umeshikiliwa sasa hivi kwa jeshi la polisi wa kuhusu Chama na Simba. Ni kuna kikesi fulani tu ambacho inatakiwa kiweke sawa na mkuu wa polisi mstaafu, nazungumzia Kova, ambaye anakashikilia jambo hili, kashikilia kesi hii na pia anaipigania kuhusu Chama na kuhusu Simba. Yaani Simba wapate haki yao, pia Chama apate haki yake kama mchezaji. Unajua kuna mikataba ambayo ipo kisheria kabisa. Chama amesajiliwa kisheria, pia Simba imemsajili Chama kisheria. Kwa kila mtu ana haki yake na sheria inajulikana. Ukivunja mkataba na timu unatakiwa uilipe timu shilingi kadhaa, lakini Chama hajavunja mkataba, lakini wanasimba wamkataa baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu ndani ya Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekaa wamejadiliana. Kuna wengine wanasema Chama abaki, Prince abaki. Kuna wachezaji wawili ambao wanataka kutoka watoke, ambao wachezaji ambao kutoka Mozambique wote wanatakiwa watoke, ni Chama na mwenzie Prince. Lama atoke katika timu ya Simba. Umeelewa? Lakini huyu mwingine tumuona kwamba hana mashiko makubwa, haja headline sana, lakini tunamzungumzia Chama ambaye headline kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana sana na pia anafanya uwezo mkubwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye anazungumziwa sana midomoni mwa watu na pia ame Headline mitandaoni, na pia anaonyesha kwamba anaitakiwa na Simba, lakini Simba wanaonyesha nyodo tu kwamba hatumuhitaji, lakini hii inaitwa staki nataka. Yani sasa unamtaka mwanamke ambaye mzuri, alafu unaambia bwana mimi sikutaki, lakini moyoni unasema nampenda, akijichanganya tu inakuwa sio biada. Yes, poleni sana wana Simba, na pia wanasimba wako vibaya mpaka sasa hivi. Nazungumzia tangu mwaka umefika hapa ndani ya miezi 6 au miezi 5 hapa, Simba iko vibaya sana baada ya kuonyesha kwamba Simba wachezaji wake ambao wanacheza nao ni wazee. Watu wengi wanasema wachezaji wa Simba ni wazee. Pia hata kocha ambaye anasimamia wana Simba anaonyesha kwamba kiwango chake ni bado kidogo kutokana na kocha wa Yanga ni ana mbinu kubwa za kufanya Yanga ifike. Pia wana Yanga sasa wameonyesha ubora kusajili viungo tofauti tofauti ili wafikie malengo yao. Mpaka sasa hivi wana Yanga washasajili wachezaji toka Kongo, wachezaji wanne ambao bado timu iko bora, lakini bado wanaongeza nguvu ili waweze kufika kimataifa, sio tena level ya Tanzania. Yes. Ila tukizungumzia Simba hawasajili bali wanang'oa wachezaji ambao tegemezi, ambao wanategemewa katika Simba wanawang'oa, na sijui atacheza nani. Basi viongozi mtacheza wenyewe ndani ya Simba, niseme hivyo kwa sababu mnapotoa wachezaji ambao tunawategemea, sijajua tatizo liko wapi. Tatizo lipo kwenye maokoto, tatizo lipo kwenye uongozi, ila watu wengi wanajaji kwamba uongozi wa Simba sasa hivi umekuwa shagala bagala, yani haueleweki, vikao vingi, vitendo vidogo. Yani Simba vikao vingi lakini vitendo vidogo. Yani wanazungumza sana siasa za mpira kuliko kuonesha ubora wa Simba kufika malengo yao. Wana Simba wametaka kwamba Simba isimame kwenye ubora pia ifikie malengo, sio porojo porojo tantalila ambazo zinafanya Simba kila siku baada ya kwenda mbele ina drop. Leo tumemtoa Chama, tumemtoa April, leo hii tunamtoa wachezaji ambao tunawategemea ndani ya Simba. Inavyofikiria Simba inaenda ama inarudi nyuma. We kijana mwenzangu unanipenda Midazen King ambao unanisikiliza sana time hii, we mzee, we kijana na wa Kenya, Burundi wanasema anga, yes, wadutumi wapi wote ambao mnanisikiliza sehemu hii, nasemaje? Unaweza kucomment hapo chini na kusema chochote ambacho unahisi wewe ni vyede kuhusu timu yetu ya Simba. Tufanye nini tufikie malengo? Uongozi kusema ukweli haufai. Uongozi wa Simba haufai, unatajiwa uvunjwe wote, ubomolewe, alafu timu ya Simba ianze kusukwa upya. Tumekubali Simba mbovu, tunahitaji sasa Simba isukwe upya, usajili uendelee ufanyike ili Simba isimame kwenye mstari. Mimi ndo Dazzling Simba nyingine mzee kung'ata na kupuliza sababu sio mtu na masema sio mapenzi lime happen kwa hewa. Hapo mimi ndio subscribe, bonyeza subscribe, bonyeza comment, bonyeza like, alafu inakuwa vyema kwa yente na kwa good kabisa. Yani hapa ni vyede wewe, yani ni good ni yente. Nasemaje? Dazzling King unanipata hapa hapa Relax TV. Relax TV ni channel namba 1 ya umbea hapa zao ni wewe.